Yaani kuna wanawake kuishi nao ni complicated. Kuishi nao inabidi ufunge siku 40 Mungu akuongezee neema. Hebu mwangalie mama uliyekaa naye karibu. Unavyoiona sura yake, mume wake ana enjoy kuwa naye au ndo hao shida? Unamletea maua, anasema mimi sio nyuki. Unasema ngoja na mimi nimletee tu viatu, nilituona wakati wanaimba praise pale, walivaa viatu tule twa nani, walikuwa napendeza nato, na mimi nimletee mke wangu. Unamletea viatu virefu, anasema ehe, umepanga kuniangusha, umepanga kuniangusha. Viatu gani vimekaa utafikiri umepanga kuniangusha, unataka kuvunja miguu. Sasa unajiuliza huyu sasa kitu gani ambacho nifanye? Unamletea viatu frati ambavyo havina kisigino. Anasema sasa hivi viatu vya bibi wa miaka 70 unaniletea msichana namna hii. Viatu gani vimekaa frati namna hii? Hebu muulize huyo mama mwanamke, muulize, unataka nikufanyie nini? Akufanyie nini mume wako? Akufanyie nini baba yako mzazi? Akufanyie nini kaka yako ambacho utarizika? Yaani kuna wanawake hawariziki kamwe. Ukimjengea nyumba ghorofa huko juu atakuwa anapanda nani? Ukijenga nyumba ya kawaida wenzako wanajenga ghorofa, wewe unajenga za chini chini. Sasa unajiuliza sasa huyu anataka kitu gani? Unanunua gari kubwa, anasema gari gani wewe unakula mafuta? Ngoja tulete basi kadogo. Kagari kadogo ukikaa kwa wenzako zinakuwa kama taxi. Ha? Kuna wamama shida. Umemletea gauni refu, sasa ehe, ndo gauni gani huu mrefu mpaka kwenda juu utafikiri mimi na miaka 80. Mimi bado binti, bado young, bado nalipa. Siwezi kuvaa migauni. Unamletea gari gauni fupi kidogo, ehe, hii unavyoiona miguu yangu hii ya kuvaa magauni mafupi. Eh? Na miguu kama ya mianzi hii ndio ya kuweka magauni mafupi kweli haya. Sasa unajiuliza unachotaka kitu gani sasa? Ni kama wanaume ambao hawako tayari ku appreciate vitu kwa mke wake. Unamsongea ugali mgumu, ugali gani mgumu kama tofali. Unaweka ugali laini, ugali gani laini utafikiri tuko jela. Sijui vitu gani. Yaani chochote unachokifanya. Umepika mboga na mchuzi, mboga gani inaelea elea tu. Umeweka kavu, mboga gani haina hata mchuzi. Anakuambia kwani unaweka pilipili? Amekwambia mimi Muhindi nani? Mimi sio Muhindi mimi. Amen. Sasa mkeo akupikia chakula cha namna gani? Amefua nguo ametikita tika. Hey, ndio maana nguo zangu zinachakaa. Yaani una nani sana. Haya haya nani sana. Sasa unaloweka tu utafikiri zimeroa na mvua. Kuna wanaume shida. Ukiwaisha chakula kupika kesi. Sasa tunakula mapema hivyo unataka usiku tuone njaa. Umechelewesha chakula gani tunakula na mizimu? Chakula gani tulage saa ngapi? Chakula kinatakiwa kiwai, tumbo lifanye dai nini, alafu ndo nikalale. Wanaume tabu. Kuna wanaume tabu. Mke hajawahi kuomba ruhusa kwenda kusalimia kwao, anamshangaa. Yaani wewe upangi na kwenda nyumbani kwenu, una matatizo gani? Ha? Haya, unaomba ruhusa ya kwenda, uende uniache na nani? Yaani ukiomba kosa, ukibaki kosa. Yaani kuna watu tabu. Wengine wanahitaji uvumilivu. Ni kama Wakristo. Kuna Wakristo ambao ukihubiri muda mrefu, wanasema mchungaji, unachukua muda mrefu, aliyekuambia kanisa linahama nani? Wewe hubiri kidogo kidogo, sisi bado tupo. Tuhubirie leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo. Sasa wewe unachukua muda utafikiri tunaenda kufa kesho. Si tupo. Yaani wanalaumu kwa nini akachukua muda. Umechukua muda mfupi mchungaji, kama hujajiandaa waandae wenzako. Haiwezekani sisi tutoke nyumbani tuje hapa tuje kusikiliza dakika 15. Kama hujajiandaa, mbona watumishi wako wengi hapa? Kwa nini unang'ang'ania madhabahu wakati huna ujumbe? Tabu. Mwangalie mwenzako, muulize, hivi niishi na wewe kivipi hasa? Nikae na wewe kivipi hasa ili ufurahi? Yaani kitu gani unachokitaka? Amen. Hallelujah.
Wengine ni usumbufu. Usumbufu kama wa vitoto ambavyo unakipeleka boarding, nataka niwe natoka day. Unamleta nyumbani, nirudishe boarding. Yaani akiona nyumbani kuna masufuria, masahani, anakimbilia boarding. Ukimpeleka boarding anakumbuka TV, anakumbuka vitu gani nipeleke day. Sasa unashindwa, ndio unakuwa wa kupeleka, kurudisha, kupeleka. Wewe mtoto ulioko hapa. Watoto mko hapa. Acheni usumbufu kwa wazazi wenu. Mzazi wako kukupeleka secondary school, usifikiri alikuwa na fedha zilikosa matumizi. Anaumia na hela anazokupa za matumizi zitumie vizuri. Sio na wewe unajifanya body road nani, wewe ni mtu wa mikopo. Unaenda kusomesha wasichana wengine kule. Wewe mwenyewe baba yako anapambana na hali yake, na wewe unajidai unataka kusomesha msichana. Huyu na mpango wa kumuoa baadaye. Wanasomeshaga wachumba hata ushamba. Unaanzaje kusomesha mtu ambaye hujamweka ndani? Mimi nawaambiaga siku zote mnanibishia, ila wakiwakataa mnaanza kuwaua. Somesha mke. Mchumba akisema nataka kusoma, peleka Bible school. Mwambie ukitaka shule ya Biblia na kusomesha mpaka digrii, kwa sababu hata nisipokuoa utaenda kumtumikia Mungu. Wewe unataka nikusomeshe kama mwalimu aliyekwambia mimi nataka kusoma nani? Wewe soma Bible school kama unataka nikusomeshe. Lakini unataka kwenda university, baba yako akauze viwanja na mashamba akusomeshe. Unataka nikusomeshe mimi, tufunge ndoa, kokonyo apige pingu hapa, nikuweke ndani, utokee ndani kwenda kusoma. Nijue ni mke wangu. Nasomeshaje mchumba? Unakutana na mwanaume lingine kule, unabadilisha mawazo, huu mwaka wa mwisho, oh, samahani, kuanzia leo mimi nimefikiria nikaona wewe hatuendani. Na hela zangu zote nilizokulipia, oh, asante kwa ukarimu. Ha! Aliyekwambia mimi ni charity nani?